Wakati hamukukuweko, tulijenga kanisa hapa Mlimani. Karibuni, Mlimani ndio kwetu na tunawakaribisha wageni. Ama mnasemaje watu wa mlima?
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel, guys. Kama channel yetu kama kawaida guys, nasema karibuni tena kwa mara nyingine kwa Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that William Ruto is a one-term president. William Ruto, unajua, previously alikuwa anakubaliwa pale Mountain. 2 years ago William Ruto alikuwa anawika pale Mountain zaidi. In fact, Rigathi Gachagua alimake sure anaambia Wakenya kwamba William Ruto ndo mwenye Mountain. Ndindi Nyoro akasema ya kwamba akajicommit akasema ya kwamba William Ruto ndo kingpin wa Mount Kenya. But watu hawako wanajua kwamba Uhuru Kenyatta hajapeana kingpin. Unaona? Bado Uhuru Kenyatta amehold hiyo uongozi, bado hajapeana mtu. Unaona? Na William Ruto bado Uhuru Kenyatta amehold hiyo uongozi. Bado yeye ndo kingpin wa Mount Kenya. So ama jamaa walikuwa wanajaribu kuongea kwa sababu walikuwa they wanted just to enter into government. Unaona? So walikuwa wanajiongelesha hivyo juu walikuwa wanataka kuingia ndani ya serikali pamoja na William Ruto. That's why unaona walikuwa wanapeana William Ruto sifa za kashfa kwamba yeye ndo kingpin wa Mount Kenya. But now baada ya William Ruto kuimpeach Rigathi Gachagua, now William Ruto hawezi fika Mountain. Sijui kama unajua guys, William Ruto hawezi fika Mount Kenya because William Ruto amejenga uadui na watu wengi pale. Ukiangalia guys, Mount Kenya people ni hao watu washabadilisha mawazo yao. Walikuwa wanajua kwamba William Ruto ataenda na Rigathi Gachagua until 10 years ziweze kukamilika. Unajua, in fact, watu wangu, acha niwaambie, maybe ni Mungu ndo ameamua Rigathi Gachagua awe impeached then William Ruto afuate, kwa sababu kama Rigathi Gachagua angeendelea kuwa pale then William Ruto angeendelea bado kuwin support ya Mount Kenya people, na tunaamini ya kwamba Mount Kenya people ndio huwa wanapeana kura mingi from 100% wanapeanga 85% za votes. Hizo ndio kura ambazo William Ruto alipata Mount Kenya. And now William Ruto saizi tukisema ya kwamba tufanye utafiti, utakuja kuona ya kwamba William Ruto atatoka na 30% pale Mount Kenya. Nuna watu wangu, na itakuwa Mount Kenya East peke yake, mahali ambapo hao viongozi ambao wako na William Ruto wapo, but pia hiyo 30% itakuwa kuforce, kwa sababu mtu kama Kimani Ichung'wah guys, Kimani Ichung'wah pia amejenga uadui na watu wake wa nyumbani, kwa sababu saizi ikifika mahali ambapo Kimani Ichung'wah anaenda nyumbani usiku, then ujue amekataliwa. Unajua kuna hii video ambayo pia William Ruto alikuwa akiwika pale Mountain 2 years back. Unaona, I would like to play to you. Just listen then tuweze kuendelea zaidi.
Kuna majamaa wanasema ati saa hizi ndio wamegundua ya kwamba kuna mlima. Hawajawahi kujua kwamba kuna mlima. Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima.
Licha ya juhudi za Odinga kupigwa jeki na magavana na baadhi ya wabunge wa eneo hilo na hisia kuwa Rais Uhuru Kenyatta anaunga mkono azma yake ya Ikulu, Ruto na wandani wake wana simulizi tofauti.
While you were away, tulijenga barabara hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tuliunganisha stima hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tulijenga TTI hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tulijenga kanisa hapa mlimani. Karibuni, mlimani ndio kwetu na tunawakaribisha wageni. Ama mnasemaje watu wa mlima?
Kuna wale watu wanasema wanapanda mlima, ni sawa wakuja wapande mlima. Huyu William Ruto hana haja ya kupanda mlima kwa sababu yeye ni wa mlima, yeye ni mtu ya hapa, ndiye tunaonanga, ndio anakujaga kila siku. Kwa hivyo, naibu wa rais, wewe tumekupatia kazi. Wale wanataka kuja kupanda mlima, wewe ukaribishe, kwa sababu wewe ni mwenyeji.
Hatua ya wafanyabiashara wa wakfu wa Mount Kenya kuandaa vikao na wale wanaomezea mate wadhifa wa urais mwaka ujao ikizomewa na mrengo wa naibu rais.
Ni wao wataamua kwa hoteli ama nyinyi mtaamua hapa? Ni nyinyi mtaamua ama ni wale wako hoteli?
Mtaelekezwa na watu Nairobi kwa mahoteli ama mtajielekeza? Na mko na kura na ni zenyu, na ni nyinyi mtaamua. Mumeamua chama ni gani?
Senator Kinyua.
William Ruto!
Mjini Nanyuki, siasa za wanaowania viti mbalimbali zikichipuza.
Nyasi, asante sana, asante sana.
Seneta wa Laikipia John Kinyua na mbunge wa Laikipia Magharibi Patrick Mariru wakikumbana na upinzani kutoka kwa baadhi ya wakazi waliowazomea na kuwalazimu kusitisha hotuba zao.
Nataka kukuhakikishia Vice President, Deputy President, ya kwamba
Unaona guys, so kama umewatch video kufikia hapa watu wangu, kwanza kabla tuendelee, make sure una support hii channel kwa kulike video, kwa sababu hiyo ndio support yako kubwa guys kwa hii channel. Iwapo uta like video then utakuwa umeonyesha kwamba umenilipa. Unaona watu wangu, hiyo ni kama malipo kwangu kulike tu video. Then kama wewe ni mgeni watu wangu, make sure una subscribe ili uwe pia familia ndani ya hii channel ya Raipenda Evans Online TV. Then tutakuwa tunaendelea vizuri tena zaidi. Unaona watu wangu, unajua William Ruto guys, kitu inafanya William Ruto saizi kila mtu amemchukia. Unajua William Ruto akienda kaunti fulani anapeana promise. William Ruto akienda ile kaunti anapeana promise. But unajua huwa atimizi, kwa sababu akipeana leo promise anasema kwamba in the next 2 days mtaona engineer akikuja hapa. Kuna vitu guys zimeweza kubakia venye William Ruto aliingia pale ndio venye viko mpaka saizi. 1 year imeisha. Unaona? Unajua William Ruto wakati walikuwa wanaingia serikalini na Rigathi Gachagua wakasema kwamba mtupatie 1 year. 1 year ikaisha hakuna kitu. Wakasema kwamba 1 year haijakuwa kidogo, kuna tulipata mashida ndani ya hii serikali ambayo iliweza kupita. Na amesahau ya kwamba pia alikuwa ndani ya hiyo serikali watu wangu. Unaona? Pia alikuwa ndani ya hiyo serikali. So amesahau ya kwamba alikuwa ndani, then anaendelea kukashifu hiyo serikali previous regime ambayo ilikuwa Uhuru Kenyatta na yeye baadaye Raila Amolo Odinga kaingia kwa njia ya handshake venye ameingia sasa hivi. Unaona? Wakawa wanashambulia hiyo serikali instead ya kuendelea kufanya kazi. Rigathi Gachagua akawa anashambulia kila mahali ambapo hao jamaa walikuwa wanaenda, walikuwa wanazungumzia kuhusu previous regime ilitoka na doo zote. Unaona? Wakaacha pale without anything kwa treasury. But unajua treasury ya Kenya hakuna mtu anaweza shika. Unaona? So chochote yenye iko pale inakuwa pale. Unaona? So these people they started themselves to blame. Wakaanza kulaumu serikali ambayo ilikuwa pale. Unaona guys? So I don't know wewe unafikiriaje guys? Utakuwa unanipatia kwenye comment section. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans. Siku njema. Bye bye.